Tumerejea, lakini nikumbushe, naona nafasi ya kushiriki nasi hapa kuhusiana na kile ambacho utakisikia hapa kupitia namba 0746 21 96 77 au 0783 89 34 34 ndo namba ya kushiriki nasi hapa kupitia ujumbe mfupi ambao utahusiana tu na kile ambacho utakisikia hapa. Kumbuka, andika kwa uzuri kabisa, afu nitumie ujumbe wako mfupi hapa na mimi nitaupeperusha. Nimekwambia niko na wageni kutoka chama cha basketball mkoa wa Tabora ambao wao wametutembelea hapa, wamekuwa mtabasamu kweli kweli na ni wengi kweli kweli. Mimi nisiwasemee sana, kiufupi najua na jambo kubwa ambalo wamekuja kutushirikisha sisi hapa wana michezo kupitia sayari ya michezo kitaifa. Bwana, mambo vipi kidogo? Ushike kisemeo hapo kidogo. Sasa nikupe hiki hapo. Uzungushe hicho hapo, chukua hicho kisemeo hapo, alafu bibie pale. Ukichukua hicho hapo. Mwingine kwa hisani kama ukipendezwa sana. Mambo mazuri sana. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Kwanza tukianza na brother pale. Jina?
Na kwa majina mimi naitwa Rogers Kitenge, ni katibu kwenye kamisheni ya maendeleo ya mpira wa kikapu kwa watoto ngazi ya mashule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
Dada hapo?
Naitwa Maureen Sizya, ni kocha wa timu ya taifa wasichana chini ya miaka 18 na vile vile ni mwanzilishi ama mwenye programu hii ya Tai Tai Basketball ambayo ni maalum kwa ajili ya wasichana.
Ndio. Ndio. Sawa. Bwana, kwanza tupate kidogo programu ambazo mmekuja nazo hapa. Nikitazama hapa mna programu nyingi kweli kweli. Kuna kamishna wa maendeleo ya mchezo wa basketball mashuleni na kwa watoto wadogo, lakini kuna kocha wa timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 18 na mwanzilishi wa Tai Tai Girls Basketball Program, lakini kuna katibu wa kamisheni ya maendeleo ya mchezo wa basketball mashuleni kwa watoto wadogo vile vile, si ndio? Alafu kuna mratibu wa programu na mafunzo kwa watoto wadogo kwenye kamisheni ya maendeleo ya michezo wa basketball mashuleni. Hizo ni nyadhifa tofauti tofauti ambazo mko nazo hapa. Nikiwatazama kweli kila mtu hapa ana jambo lake. Tuanze na nani, kocha wa timu ya wanawake.
Ndio.
Sawa bwana, pengine kitu gani ambacho umekuja nacho kuwashirikisha wanamichezo ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Huku nimekuja kwa ajili ya kuona watoto wa kike ama kutoa mafunzo kwa watoto wa kike miaka 12 mpaka miaka 18.
Ndio. Ndio.
Lengo ikiwa ni kuibua vipaji, kujua tuna watoto gani ambao wanafanya huu mchezo na kama kuna wale ambao wana nafasi ya kuingia kwenye timu ya taifa ama wale ambao tunaweza tukawaendeleza zaidi kwa ajili ya matumizi ya timu ya taifa baadaye.
Ndio.
Lakini vile vile ikiwa ni kuamsha mchezo wa basketball kwa watoto wa kike Tabora.
Ndio.
Ndio.
Sawa, kwa sasa umeingia Tabora, Tabora ambayo na penyewe ukitazama namna ambavyo uongozi ulivyo, ukiwasikiliza hata kina Joseph Kisura wanakuambia natamani sana kuona mchezo wa basketball ukisogea, na malengo makubwa ni kuanza na watoto wa kike, lakini wa kiume ambao ni vijana. Baada ya kufika Tabora, kitu gani ambacho umekiona kwa vijana na programu ambazo umezikuta zikiendeleshwa na chama?
Kwanza nimeona kwamba kuna mwamko, yani kwamba wakienda mashuleni wakisema kwamba tunafanya mchezo fulani, yani kuna mwamko, watoto wanakuja ni wengi, wanajitokeza kwamba watoto wako tayari, wanapenda hiki kitu, wanataka kujifunza, kwa hiyo inakuwa yani ina urahisi zaidi.
Ndio.
Sema tu changamoto inakuja ni kwamba kupata walimu wengi zaidi kwa ajili ya kufunza, kupata vifaa kwa ajili ya mafunzo, kupata nafasi za kufanyia haya mafunzo vile vile. Kwa hivyo vikipatikana, mimi naamini wachezaji wengi sana watapatikana kutoka Tabora.
Sawa. Nasi nitakurejea baadaye. Ni
Kwa majina naitwa Ambrose Kitalika,
rudia tena kidogo hapo. Naitwa?
ni kamishna wa maendeleo ya mchezo wa kikapu mashuleni na kwa watoto wadogo kutoka chama cha Basketball Tabora.
Ndio. Ndio. Bwana, wewe umeongozana kiufupi na mtu mzito kutoka ngazi za juu.
Kweli.
Mpango mkakati wenu kuhakikisha kwamba mnamsupport kocha ukoje kwa upande wenu kama chama?
Chama cha Basketball Tabora, kwanza kabisa ni tumempokea Coach Maureen vizuri, na pia alipo tutaarifu kwamba anakuja Tabora, tulikuwa tumepata furaha, yani kwamba tunatembelewa na kochi wa timu ya taifa ya under 18.
Kwa upande wa wanawake, na kwa sisi kama chama mwaka huu tuko tuna plani za kuendesha program mbalimbali kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kwetu, tukaamua tuichukue.
Mpaka sasa hali ikoje kwenye programu ambazo tayari nadhani tayari mmeshazianza, si ndio?
Ndio, Hali kuna mwamko mkubwa kiukweli.
Hali ikoje? Ndio.
Watoto wamejitokeza leo, siku ya kwanza watoto wamejitokeza ni wengi. Wanapenda mchezo na wamefurahi yani kushirikiana na coach kwenye hii program.
Sawa. Tunavyozungumza nadhani ndio promotion ya kwanza mnatembea kwenye media.
Ndio.
Pengine kwa mzazi ambaye kwa mtu ambaye alikuwa hajui programu inafanyikia wapi na utaratibu ukoje, anafanyaje ili aweze kuja kushiriki programu mnaiendesha hivi sasa.
Program inafanyika kwenye viwanja vya TTC Ground.
Ndio.
Kuna viwanja vya basketball pale. Program inaanza saa 3 asubuhi inamalizika saa 8.
Ndio.
Na kesho ni mwisho.
Sawa.
Imeanza leo.
Imeanza leo na kesho mwisho. Kwa nini limekuwa ni muda mchache mfupi?
Kutokana na majukumu ya coach, anatakiwa aelekee kambi ya Arusha ya timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hizi siku mbili kaamua kuja kutembelea Tabora kwa haraka, lakini mwamko wa watoto upo. Nafikiri next time watatumia hata siku nyingi zaidi tofauti na hizi mbili.
Sawa, ni na vijana kwa siku ya leo, kitu gani ambacho umekiona kwa vijana ambao wamejitokeza?
Kwanza nimegundua kwamba wana mwamko, yani hata kwa yule ambaye bado hajajua mchezo, ndio kwanza anajifunza. Yani lakini bado anakuwa wana ari kwamba nataka kujua kitu, napenda, wanataka kujumuishwa. Hata katika kwenye session nyingine ambayo tunakuwa tunajifunza study za maisha, wanakuwa wako very active, wanasikiliza, wanatoa mawazo yao.
Ndio.
Alafu yani ni watoto ambao wanakuwa wako, how do I say this? Wako tayari kwenye kujifunza, kwenye kuelezea na yani they're very active.
Ndio.
Yani mi imefanya kazi imekuwa rahisi sana kuwafundisha na kuwa pamoja nao.
Ndio.
Yani kuna muda mpaka unasahau kama upo kazini. Unafikiria ni mpo nyumbani tu mnaenjoy.
Wanatamani ucheze nao.
It was really really nice.
Sawa sawa. Sawa. Muda mfupi uliokuwa hapa, kesho nadhani ndio siku yako ya mwisho. Pengine kitu gani ambacho ungependa kuzungumza na wana Tabora ambao wanakusikiliza hivi sasa kabla hujaondoka kuelekea Arusha?
Kwanza kabisa ningeomba yani tuanze na wazazi kwanza kwamba waweze kutoa na waweze kuwaruhusu watoto wao kuja kucheza, kwa sababu naamini kuwaruhusu watoto wa kike huwa sio rahisi kulingana na mazingira na vile ambavyo tunaelewa kwenye malezi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba yani iwe ni kitu cha kawaida au kumruhusu mtoto kuja kujifunza. Ikiwezekana hata afike basi uwanjani, ajue yuko na nani, anafundishwa na nani, atakaa pale kwa muda gani, yuko kwenye mazingira gani.
Ndio.
Alafu baada ya hapo ningependa kuwapa moyo zaidi viongozi kwa ajili ya viongozi ambao wapo katika hii sekta ya watoto kama Ambrose hapa na Kitenge, kwamba waendelee kufanya hii kwa moyo zaidi, lakini vile vile hawawezi peke yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo taasisi ambazo zinaweza kusaidia uongozi kwa ajili ya basketball kwa watoto wajitokeze, waweze kusaidia zaidi.
Ndio.
Hata wale ambao walikuwa wachezaji wa zamani basi warudi, tuwekeze kwenye huu mchezo. Tuna watoto wengi ambao wako tayari kujifunza na tunaweza kufika mbali, lakini lazima tusaidiane kwa pamoja, hatuwezi peke yetu. Kwa hiyo kwa vile vile hata kwa kwenye taasisi, makampuni ambao wanaweza kudhamini kuandaa hizi kambi kwa ajili ya watoto wajitokeze pia. Yaani mna watu wazuri ambao wanaweza kufanya hii kazi.
Ndio.
Wanahitaji tu msaada hapa na pale ambao hauhitaji hata vitu vingi, ni kama vile kupata maji ya kunywa, kupata jezi, sijui t-shirts, nini, vitu vya kawaida kawaida tu. So ni vitu ambavyo yani tukiamua kuvifanya vinafanyika. Kwa hiyo tuwekeze kwa watoto kwa sababu itafika wakati ambao tuko sasa hivi hatutaweza kucheza wala hatutaweza kufundisha. Kwa lazima tuinvest kwa hao watoto.
Ndio. Tumezungumza swala la eneo la ufundi. Ukitazama makocha wanaofundisha mchezo wa basketball ni kiufupi ni wachache. Shida ni nini inayopelekea watu kutokuwa na mwitikio kwenda pengine kupata training ya hizi kozi?
Nadhani kwanza kabisa asilimia kubwa huwa tunakuta coaches ni watu ambao walikuwa wachezaji, asilimia kubwa.
Ndio.
Wapo ambao sio wachezaji, ila wengi huwa ni wachezaji. Kwa hiyo unakuta katika hao wachezaji it has to be mtu ambaye amekuwa na interest ya kufanya kitu ndio akajumuika. Kwa sababu sio rahisi mtu ukatoka tu ukaja tu kwa kocha wa basketball. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo lazima uvifahamu.
Ndio.
Kwa mtu ambaye ni mchezaji ni rahisi zaidi. Au hata kama mtu ambaye sio mchezaji lakini amekaa kwenye mazingira ya basketball, let's say ndugu yake au mtu wa karibu yuko involved, akawa karibu, basi inakuwa rahisi zaidi. Ila kwenye mwamko kwa kuwa na coaches wachache ni kweli, tena hasa kwa wanawake. Coaches wa kiume tunao wengi nadhani. Ingawa sio wengi sana lakini tunao wengi. Ila kwa coaches wa kike Wapo wachache.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi ningependa kutoa
Huku bado changamoto.
Lakini tunajitahidi, tunakuja kuja.
Nahisi kupitia wewe lazima uzungumze nao, waambie bana, hata sisi huku tunahitajika. Yani of course, yani sio tu kwenye basketball, kwenye mchezo wote ule.
Ni kweli kabisa. Michezo yote ni kweli.
Kwenye upande wa wakufunzi wa kike ni changamoto. Nadhani fursa muitumie. Sababu mama sawa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Bana, muda unatuacha.